Wakitoa kilio chao kwa waziri ofisi ya waziri mkuu uwekezaji Angellah Kairuki alipotembelea na kukagua kiwanda cha chai cha Kabambe Factory kinachomilikiwa na Unilever, wakulima hao akiwemo John Mhagama, meneja wa NOSC, na Mariam Smaling wanasema kwa kuwa kampuni hiyo imekuwa ikitoa huduma kwa wakulima bila kulenga faida, ni vyema serikali ikaondoa tozo zinazokatwa katika fedha ya mkopo inayotolewa na UTT kusaidia wakulima wadogo wa chai.
Tunakatwa ile wanaita tax on deemed interest. Sasa hatufanyi business, ile fedha inakuja kwa ajili ya kuwasaidia wakulima. Hiyo fedha ingekuwa converted kwenda kwa invested kwa wakulima wadogo, nadhani tungeweza kufanya ndio kwa zaidi kuliko ambayo tunayafanya sasa.
Na kuna mfuko maalum kwa ajili ya sisi kupata mafunzo kila tutakapohitaji. Na tumeshapata mafunzo tayari mara nne.
Musibu Shabani ambaye ni meneja wa TRA mkoa wa Njombe akifafanua kwa nini serikali imekuwa ikichukua kodi katika fedha hiyo ya mkopo, anasema ni kutokana na makosa yaliyofanyika wakati wa usajili wa kampuni hiyo na kudai kwamba ili kuepukana na adha hiyo NOSC inahitaji kuomba kwa kamishna mamlaka ya mapato kusamehewa tozo hizo.
Ukiangalia pale kuna masuala ya related party transactions. Sasa mimi ambacho naweza nikasema ni kwamba wao waombe private ruling ambayo commissioner anaweza akawa consider. Ndio. Lakini kwa jinsi structure ilivyokaa, hawa ni walipa kodi.
Baada ya kupokea changamoto na mapendekezo kutoka pande zote, ndipo Waziri Kairuki akatoa wiki 2 kwa mamlaka ya mapato TRA na kampuni ya NOSC kuketi pamoja ili kulitafutia ufumbuzi tatizo hilo ambalo linakwamisha maendeleo ya sekta ya chai mkoani hapa.
La kwanza ni kodi ya zuio ambayo mara nyingi huwa ni 10% kwa ajili ya faida inayotokana na mkopo. Na ukiangalia kwa nature ya namna taasisi hii ilivyoanzishwa, imetolewa grant lakini mkopo unakuwa unatoka nje. Waweze kushauriwa ni kwa namna gani wanaweza wakapata hiyo private ruling au taratibu gani za kikodi zipo kwa ajili ya kuwawezesha kupata waiver katika kodi hiyo ya zuio katika riba ya mkopo. Lakini ukiangalia kwenye sheria kuna alternate minimum tax, unatakiwa ulipe 0.5 asilimia. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia na lenyewe itaangaliwa. Tumeshawakabidhi TRA na naamini ndani ya nadhani niliwaambia wiki 2 itaweza kupata ripoti nini.
Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.